Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mheshimiwa James Mbatia, karibu sana.
Asante sana. Tuko salama, tunashukuru kwa kuwa uhai tunao.
Watu moja kwa moja sasa hivi wanakufahamu sana ukiwa ndani ya NCCR Mageuzi. Lakini Mbatia alianzia wapi? Pengine labda kulikuwa na chama kingine cha siasa ama moja kwa moja kwenye vyama vya kisiasa aliingia hapa?
James Francis Mbatia ni naweza nikasema ni mwasisi wa chama cha NCCR Mageuzi tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka ile miaka ya mwisho miaka 80, 88, 89, wakati mabadiliko duniani yamekwenda kwa kasi na hasa kuvunjika kwa ukuta wa kule Berlin kule Ujerumani, kati ya Ujerumani Mashariki na Magharibi ile 1989. Kwa hivyo vuguvugu la mfumo wa vyama vingi likawa na msukumo mkubwa kuondoka kwenye mfumo wa chama kimoja kwenda kwenye vyama vingi vya siasa.
Ndio.
Kwa hivyo sisi miaka 89, miaka 90 tulikuwa wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tukaingia kwenye msukumo wa mabadiliko hayo, na mwaka 91 tarehe 11 na 12 mwezi wa 6, siku ya Jumanne na Jumatano, ule mwaka 91 tukawa tumeratibu lile kongamano la kwanza la mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa Tanzania, na NCCR ikazaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 91, kabla hata mfumo rasmi hujaanza, kama Kamati ya Taifa ya Mabadiliko ya Katiba, kama National Committee for Constitutional Reform, yani kamati ambayo inaratibu mageuzi ya kisiasa ndani ya Tanzania na hasa bara na Zanzibar.
Ndio.
Tukaunda kama huru, kamati huru ya mabadiliko ya katiba, na aliyekuwa mwenyekiti wa kongamano letu wakati huo, na ambao tulikuwa 18, watu 18 ambao tunaratibu hilo kongamano, alikuwa tunaongozwa na Chief Abdalla Saidi Fundikira na katibu wake akiwa Mabere Nyaucho Marando.
Fundikira, jina kubwa sana hilo.
Yes, Abdalla Saidi Fundikira na katibu wake akiwa Mabere Nyaucho Marando.
Nasikia sana.
Kwa hivyo ile mwaka 91 tulianza sasa changamoto, na rais wa awamu ya pili akaamua kuunda Mwinyi akaamua kuunda kamisheni au tume ya Jaji Nyalali ya kuuliza Watanzania tunataka chama kimoja au vyama vingi.
Mwinyi huyo.
Lakini ule msukumo tulishauanza sisi katika kile kikundi tukawa tumekutana kama National Committee for Constitutional Reform, na mwaka 92 vyama vilivyoruhusiwa rasmi kwa mujibu wa sheria sasa tukabaki na jina lile lile NCCR, lakini tukaongezea mageuzi.
Mawazo yale ya kabla ya tume hile na hiyo kura kupigwa ya mnataka vyama vingi ama vya chama kimoja, nyinyi mlifikiria, mlitoa wapi yale? Mliiga wapi mpaka mkasema hapa inabidi na sisi kuwe na movement ya vyama vingi hapa?
Unajua, nguvu ya vijana na nguvu ya mabadiliko ya dunia. Unajua wakati huo kulikuwa na vita baridi na wengine wakipambana au socialisti na ubepari na ukapitalisti kwa kiasi kikubwa, lakini ilikuwa ni mabadiliko ya kifikra ya dunia.
Kapitalisti.
Na ukikuta wakati huo tulikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa ni kituo kweli kweli, ni kitivo cha mawazo fikra mbadala. Wakati huo tuko na kina Sengondo Mvungi, wakina Dr. Ringo Tenga, wakina Profesa Issa Shivji, tukijadili wakati huo namna iliyo bora ya kuwa na fikra mbadala na kuwa na mawazo mbadala sio dhambi.
Kwa hiyo dunia imeathiri watu wote, si kama mliona labda nchi fulani kwa sababu imefanya hivi na sisi tulete movement hii, bali ilikuwa ni mabadiliko ya kifikra ya dunia.
Ni mabadiliko shirikishi ya kifikra ya kidunia ya haki msingi za binadamu, na tulikuwa tunarejea sana tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Haki ya kuwa na fikra, haki ya kuwa na fikra tofauti na mwingine ni haki ya kuzaliwa, ni uhuru kabisa. Tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa rasmi sasa, kati ya wana zile kadi 10 za kwanza, mimi kadi yangu ni namba 6.
Namba ngapi? NCCR namba 6.
Mimi namba 6. Yeah. Kwa hivyo naweza nikasema kwa NCCR ilivyo sasa hivi au kwenye uasisi wa mageuzi, mimi ni muasisi kabisa, nimo kabisa.
Wewe naye umo kwa sababu kali namba 6.
Ndio.
Lakini baadaye nafikiri ile 95 uchaguzi rasmi unaanza, nafikiri NCCR alimpitisha Mrema.
Ndio.
Mrema alikukuta ama wewe ulimkuta?
Mrema tulimkaribisha NCCR.
Ulimkaribisha
Mrema alijiunga na NCCR mwaka 95 mwezi wa 3.
baada ya kutokea CCM huko.
Baada ya kutokea CCM, wakati sisi tulishaanzisha tangu mwaka wa 92 rasmi.
Sasa katika shughuli zako za kisiasa ulibahatika kuwa mbunge na Vunjo vile vile uliongoza. Mpaka sasa unafikiri kuna alama uliiacha yote ya matokeo ya uongozi wako katika jimbo la Vunjo?
Kwanza mwaka wa 95 kwenye mfumo wa kwanza wa vyama vingi vya siasa, yani ule uchaguzi wa kwanza kabisa wa mwaka wa 95, nilichaguliwa kuwa mbunge, nilikuwa mbunge kijana kuliko wabunge wote ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka wa 95. Na nilichaguliwa kwa zaidi ya 83% ya kura Vunjo.
Na ni mwaka huo huo ndio ulishinda ile kwa jumla mbunge mwenye kura nyingi au ilikuwa ni mwaka 2000?
Ndio, ni wakati huo ndio nilishinda kwenye kura nyingi kwenye kambi ya upinzani huku kuliko wengine wote, kwa sababu nilipata 83% ya kura zote.
Okay.
Nilipata kura 54,000 nadhani 714 hivi.
Ilikuwa ni kwa upinzani tu kumbe, si kwa jumla wa vyama vyote.
Sio kwa ujumla, yani kwenye upande wa upinzani. Kwa hivyo nilishinda kwa 83% wakati ule. Na nikiri kwamba mwaka ule wa 95 mpaka 2000, alama ambayo haifutiki ambayo niliacha katika jimbo la Vunjo, niliamua kwa utashi tu na kushirikiana na wenzangu tuangalie upya mfumo wetu wa elimu. Kwa hivyo nilitembelea shule zote za msingi na za sekondari. Sasa nilitembelea shule moja ya msingi, huwa nauliza maswali na mwanafunzi ambaye anayefanikiwa vizuri zaidi, basi ninamfanya kuwa mbunge wa shule. Sasa kuna shule moja nilienda nikauliza, hebu nitajeni kirefu cha KKS, kigawe kikubwa cha shirika, hebu nitajie kirefu chake. Wanafunzi wakaonyesha mikono, mmoja akasema kirefu chake ni Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Sasa nikaona hapa kuna shida kuna shida kubwa. Kwa hivyo ikanibidi niwekeze nguvu zangu za dhati katika kuhamasisha mfumo wetu wa elimu, na ndio iliyonisukuma sasa nikaanza utafiti sana kuhusu elimu, na ndio sababu nilikuwa nazungumza sana na Mzee Makweta, tunajadiliana kwa pamoja namna gani ya kuifanya Tanzania iweze ikaendana kwa kasi ya mabadiliko ya elimu inavyoendana duniani. Kwa hivyo wakati huo naweza nikasema mpaka leo ukienda Vunjo, wanafunzi waliokuwa shuleni wakati ule, wengine wako maeneo mbalimbali Tanzania, huku wengine ni mameneja wapi, nilikuwa nawakuta shuleni. Unaweza kwenda kwenye benki unakuta mtu anakuambia mimi ni manager, ulikuja shuleni kwetu ukanipa zawadi fulani.
Ukatia jambo fulani.
Kwa hivyo wakati huo alama ile ya elimu iko mpaka leo na inaendelea kuishi.
Kwa hiyo tuseme Vunjo namba moja, alama yako kule unaweza ukaiacha ni elimu, na si tu Vunjo, kwa sababu umeshiriki kwenye yale mabadiliko, na maana ni taifa zima hii kwa namna moja ama nyingine.
Elimu ni taifa zima. Ndio maana nilibahatika tarehe 31 ya mwezi wa 31 ya mwezi wa kwanza, ilikuwa siku ya Alhamisi 2013, niliwasilisha hoja binafsi bungeni kuhusu udhaifu wa sekta yetu ya elimu, na ikapewa nafasi siku mbili, ikawa ilipata mjadala mkubwa sana ambao bado unaishi mpaka leo.
Sawa, tubaki hapo hapo. Ulisema Kikwete alivyokuteua kuwa mbunge kutokea sehemu ya upinzani Nafikiri kitendo kile ilikuwa ni nadra sana kwa watu kuanza kusikia mpinzani, na tafsiriwa kwamba ile ilikuwa ni zawadi ama ilikuwa ni haki yake Kikwete kukuchagua wewe, na wewe hapo palikuwa pana haki kwako
Naam. Ndio. Yaani unajua katiba yetu ibara ya 63 inavyoelezea majukumu ya mbunge na nafasi ya mbunge na aina za wabunge pia. Rais anazo nafasi 10 za kuteua wabunge
kwa miaka yake mitano.
kwa miaka ndani ya katiba. Yani katika wabunge kuna wale wabunge ambao wanatokana na majimbo ya uchaguzi wa viti maalum, na kuna wabunge wanaotokana na baraza la wawakilishi la Zanzibar watano, na kuna mbunge mmoja ambaye ni mwanasheria mkuu.
Ndio wabunge huko,
Lakini rais anazo nafasi 10 za kuteua wabunge waweze kumsaidia kwenye maeneo mbalimbali.
Ndio nasema nafasi hizo 10 ni ndani ya kipindi chake hiko cha miaka mitano.
Na Rais Kikwete ndani ya miaka 5.
Okay.
Na unajua ukishateuliwa mbunge unakula kiapo cha kuwa mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano, na unakula kiapo kwa spika. Sasa Rais Kikwete hakuwa mara ya kwanza kuteua mpinzani kuingia bungeni. Kipindi cha pili cha Rais Benjamin William Mkapa alimteua ndugu Hamad Rashid kuwa mbunge akitokea CUF, ndio mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha kwanza cha Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Kikwete alimteua Ismail Jussa kuingia bungeni kutokea upinzani akitokea CUF. Kwa hivyo mimi nilikuwa ni mbunge wa tatu kutoka upinzani kuteuliwa na rais kuingia ndani ya bunge. Baada ya pale hakuna tena mpinzani ameshateuliwa na rais kuingia ndani ya bunge. Kipindi cha awamu ya 5 hakuna mpinzani aliyeteuliwa kuingia bungeni.
Ndani ya bunge, lakini kwenye mamlaka nyingine za kiserikali ilikuwepo sehemu za kiserikali.
Hata awamu ya 6 walikuwepo.
Yes. Taaluma yako ikitajwa, wengine wanasema ni mtaalamu wa majanga, wengine wanasema ni mhandisi. Hebu tupo kweli hapo, ni upi?
Mimi nimesomea, kwanza nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa ile mwaka 87 mpaka.
Nasikia ukafukuzwa
Yes, ndio ni kweli kabisa.
utukutu. Ikitafsiriwa hivyo, si ndio?
Mwaka 90 chuo kilifungwa mwaka mzima kwa sababu yetu wanafunzi tulikuwa tunadai mageuzi, haki zetu za msingi. Watu wanasema labda ni watukutu na nini. Mwaka wa 92 nilikuwa nimebakiza miezi miwili na nusu nimalize mwaka wa nne.
I say.
Mwaka wa nne kabisa nimalize degree yangu ya engineer, yani mhandisi wa masuala ya ujenzi, civil engineering.
Kote pa.
Nikafukuzwa chuo moja kwa moja. Tulifukuzwa wanafunzi 10. Kwa hiyo nilikuwa nimebakiza miezi miwili na nusu. Na basi nilivyofukuzwa nikaendelea na siasa. Baadaye nilikuja kusoma Netherlands, Uholanzi. Nilisoma Uholanzi na elimu niliyosomea Uholanzi nilisomea University of Applied Sciences, chuo kikuu cha sayansi shirikishi kule Hanse ambako ni Groningen kaskazini mwa Uholanzi. Nimesomea Civil Engineering in Built Environment, so masuala ya uhandisi ujenzi kwenye masuala ya mazingira, built environment. Lakini eneo langu la kitaaluma nikajikita wapi? Kwa mfano andishi langu, thesis yangu niliandika kwenye masuala ya majanga, risk management, namna gani ya kuyatawala majanga, kwanza kulitambua janga, kulifanyia utafiti janga, kupambana na janga na kusimamia majanga. Kwa hiyo eneo langu hasa la kitaaluma ni masuala ya majanga, ni katika majengo ambayo complex structures, katika majengo haya ya kisasa sana, ya kidunia ya kisasa. Lakini mimi natumia taaluma yangu ya kimajanga kufanya uchambuzi zaidi wa majanga ya kisiasa hasa bara la Afrika.
Majanga ya kisiasa. Kutoka katika majanga ya ujenzi umeamua kuileta kwenye majanga ya kisiasa.
Majanga ya kisiasa. Naam.
Kimazingira, Tanzania hatujafikia mpaka kwenye level hiyo ya kuona majumba hayo ya kutaka wataalamu kama wewe.
Kwenye swala la majanga, unajua dunia ya leo kuna majanga ya aina mbili, majanga yanayosababishwa na binadamu na majanga ya asili.
Ya asili unasema.
Sasa majanga ya asili ni 4% tu ya majanga yote duniani. 96% ya majanga yote duniani yanasababishwa na binadamu. Ukizungumzia kwenye majengo ambayo majengo ya kisasa haya yanatengenezwa na binadamu, unakuta Mwenyezi alivyoiumba dunia na uzuri wa dunia yote, binadamu kutokana na kiburi cha binadamu akaanza kuiharibu haribu dunia, na ndio maana unaweza kuzungumza sasa hivi tunazungumza mambo ya tabia.
Ni makusudi ama kutokuelewa kama ninalofanya pengine linaweza kuleta janga.
Mengine ni ujinga. Ni ujinga. Nitakupa mfano. Leo hii tunazungumza suala la uviko 19, COVID 19.
Ndio.
COVID 19 imeingia duniani kote kutokana na jeuri na kiburi cha binadamu. Jeuri. Kwa hiyo hili ni janga la kibinadamu la kujitakia kabisa. Kwa sababu mwaka juzi ilivyotokea kule China, dunia ingeacha kiburi chake tukaona hawa ni binadamu wenzetu, utu ukatangulia, tukawasaidia wa China, ule ugonjwa ungeweza ukadhibitiwa pale pale China. Na kutokana na jeuri ya ubaguzi huu ambao tunasema sisi ubaguzi kwenye masuala haya ni kama wanasema nini, hakuna lugha fulani hivi ambayo ni kama hazikutoshelezi akili zako hivi. Sasa tulivyofanya ile kiburi, sasa imekuja kuwa swala la COVID-19 ni la dunia nzima, lakini hii ni kiburi cha binadamu.
Ni la dunia nzima. Lakini hapa cha binadamu. Lakini umetupa takwimu hapo kwamba ni 4% tu yale asilia. Wanasema anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Pengine 96 kumbe tunasababisha sisi binadamu wenyewe na kuleta madhara makubwa sana.
Ndio.
Hem, turudi kidogo chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, utukutu ukitafsiriwa hivyo wengine na wengineo kafukuzwa kabisa. Najua mlikuwa mnagombania haki zenu wenyewe mnasema hivyo. Sasa hivi hatuoni sana hizo wanafunzi kuandamana, kufanya mambo kama hayo. Ni kwamba serikali imemaliza matatizo yale ama pametokea nini sasa hivi?
Unajua kasi ya mabadiliko ya dunia, nasisitiza kasi ya mabadiliko ya dunia, binadamu ambayo hii sayansi na teknolojia imetengenezwa na binadamu, binadamu anatakiwa aweze kuisimamia sayansi na teknolojia. Na ukiangalia sasa hivi kwa kiasi kikubwa wa Tanzania hata na dunia kwa ujumla, yani unakuta hii teknolojia inakuwa mbele ya fikra au usimamizi wa binadamu.
Ndio. Ndio.
Chimbuko la vyuo vikuu ni maarifa, ni taaluma, ni mijadala. Mnajadili dunia ikoje, eneo hili likoje. Hata maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nakuta sasa ile misuguano ya kimijadala na vyuo vimekuwa ni vingi, wanafunzi wako wengi, na unaangalia mtiririko Ambao wa hoja ya James Mbatia bungeni ya mwaka 2013 ya udhaifu kwenye sekta yetu ya elimu. Kwa hivyo ukishaanza kuanzia shule za msingi ukaenda kwenye sekondari, kule kufikiri yakinifu, yani power of reasoning, reasoning power yako iko namna gani? Yani sasa unakuta ile mijadala ambayo ni ya kuiangalia dunia na debate nyingi. Ndio sababu unakuta Isaac Newton anatuambia katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kwa vile mijadala ambayo ni healthy, ambayo inaleta afya ya kuandaa viongozi. Unajua Mwalimu Nyerere alisema kwamba kuandaa kiongozi ni kazi kubwa. Kuandaa kiongozi. Na ndio sababu alikuwa na chuo cha Kivukoni. Na ndio sababu alikuwa hata na Leaders Club hapo sehemu ya kwa viongozi. Kwa sababu viongozi hawakoti kwenye majalala.
Bwana, kumbe Leaders Club ile ni sehemu ilikuwa kukaa viongozi.
Viongozi Leaders Club kwa
Sasa hivi ni sehemu ya kula bata, unafahamu?
najua ni shida.
Na ulishawahi kwenda pale kula bata kidogo? Ndiyo mheshimiwa, inawezekana. Unacheka sana.
Sasa ndio maana nasema kwamba vyuo vyetu, yani ile mijadala, yani kuleta ile kuanzia nini, kuanzia walimu wetu, ni yale mazingira, kuwawezesha, kuwapatia uwezo huo. Na unajua ile ndio inakuwa chimbuko la fikra, chimbuko la maendeleo, chimbuko la viongozi, chimbuko la kuifanya Tanzania wako sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Kwa hivyo ni vizuri tukaangalia vyuo vyetu hivi na tukaangalia mfumo wetu wa elimu, na ukiangalia lengo la nne la malengo endelevu
Kwa hiyo unahisi kwamba wanafunzi sasa hivi fikra zao labda nguvu yao imepungua na changamoto bado zipo ambazo zingetakiwa wazililie
ni mfumo mzima wa elimu. Mfano nakumbuka EMAC, Education Material Committee, nilipambana au nilisema nilijenga hoja na bunge, Mama Makinda akatoa kwa kweli nafasi nzuri sana na Mheshimiwa Spika yule, mpaka tukaivunja EMAC pale bungeni kwa hoja za James Mbatia, kwa sababu ukiangalia vile vitabu vilivyokuwa vinaandaliwa, ukiangalia uwezo wa wanafunzi wetu walikuwa wanalishwa kitu gani, ndio maana nikasema hapa kuna sumu inalishwa watoto wetu. Na ndio maana nilivyofanya mjadala mzito sana EMAC ikavunjwa, hata Rais Kikwete aliniita Ikulu akaniambia mbona makelele mengi sana kuhusu. Nikamwambia hebu angalia hiki Mheshimiwa Rais, hebu angalia hiki Mheshimiwa Rais, hebu angalia hiki Mheshimiwa Rais. Kikwete akakubaliana na mimi kabisa. Na nakumbuka tarehe 30 ya mwezi wa 4 alikuwa kule Mbeya anaongea na wamiliki wa shule, akasema nakubaliana kabisa na James Mbatia kuhusu udhaifu kwenye sekta ya elimu. Na ndio maana hata Mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alijitokeza hadharani akasema, akaniunga mkono kabisa, akasema tuwe na mjadala wa kitaifa kuhusu elimu.
kuhusu elimu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa
Kwa hiyo bado tunahitaji mjadala mkubwa katika mageuzi ya elimu Tanzania. Kwa kifupi, tunaweza kusema hivyo,
na sio sizungumzie Tanzania tu, naizungumzia Afrika.
Afrika nzima,
Afrika, anzia hapa nyumbani Tanzania, alafu tuizungumzie na Afrika.
Afrika kwa ujumla,
Tunabidi kuwa kweli tuingize nguvu zetu, fikra zetu, na nikubaliane na rais wa awamu ya pili, japo alinifukuza chuo kikuu na mijadala mingi, lakini aliwahi kusema, nichukue maneno yake.
kuhusu masuala ya elimu. Mlimtesa sana nyinyi, nimeona kwenye kitabu chake ameandika.
Aleta kwenye kitabu chake ndio ameniandika, lakini nilimwambia Mzee Mwinyi aliwahi kusema, nukuu maneno yake kwamba maradhi na umaskini ni watoto pacha, mama yao ni ujinga.
Mlimtesa sana. Viongozi wengi wa kisiasa, viongozi wakuu wa vyama vya kisiasa, hususan wenye viti, wanajikuta kwenye hali ya kugombea nafasi kuu ya kitaifa ya urais. Kwako wewe hutumii dhana hiyo
Unajua
ama unaogopa hautashinda?
ngoja hakushindwa kuingia kwenye mashindano ndio jambo la heri kabisa. Na unajua ukishatengeneza taasisi
Maana NCCR Mageuzi tunasikia tu mtu from nowhere, huyu ndo kapitishwa. Alafu Mbatia mwenyewe anakuambia mimi nagombea ubunge.
unajua mimi napenda sana kweli niwe nikiri. Mimi ni mtu mmoja tu ndani ya NCCR Mageuzi, lakini tunakaa vikao, mwenyekiti yeye mwenyewe ni taasisi, tunayo katiba, tunazo taratibu zetu ambazo ni shirikishi.
Ndio. Ndio.
Nani afanye nini kwa wakati gani? Nani afanye nini kwa wakati gani?
Gani?
Sasa tunavyojadiliana na tukikubaliana tunatekeleza vile. Lakini sasa siwezi nikawa mwenyekiti nikasema lazima mimi niwe mgombea urais. Sio kwamba sina nafasi, sina uwezo wa kugombea urais.
Kwa hiyo wanachama hawakupitishi kwa kifupi.
Naweza. Wala sijawahi kuchukua fomu ya kugombea urais. Ni utashi wangu. Unajua ile ni utashi kwanza wewe mwenyewe useme kwamba ninataka nigombee urais au nigombee nafasi fulani, lakini mimi sijawahi kufanya hivyo. Na ukishaanza kusema oh, labda nimesukumwa na wenzangu, nimefanywa hivi and so forth. Yaani wewe mwenyewe hujitoshelezi. Unajua urais ni nafasi ambayo unaenda kuongoza kuwa mkuu wa serikali, mkuu wa nchi na amri jeshi mkuu.
Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwako.
Na Kwenye umri nilionao sasa hivi na wewe naweza nikasema ninayo hekima ya kutosha, ninayo busara ya kutosha, unaweza kabisa kugombea urais na uwezo huo ninao.
Sasa hivi unaweza. Sawa, pengine kuna surprise inakuja hapo.
Na uwezo huo ninao kabisa.
Kwa nini Bwana James unapenda kusema Mama Tanzania, amani amani, Mama Tanzania? Kwa nini unapenda kulisema hilo neno?
Nianze na TBC. TBC ni ukweli na uhakika.
Uhakika.
Sasa ukweli unazaa haki. Ukiwa kweli unazaa haki. Ukizaa haki unapata amani. Sasa ukiangalia taifa lolote ambalo lina watu wake ni wa kweli. Nishawahi kusema kuna nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Ya kwanza majungu, fitna, umbea, kusema uongo, kujenga chuki na uvivu wa kufikiri. Yako sita. Sasa ukishajikita kule umetoka kwenye ukweli. Lakini ukiwa na taifa lako, raia wako wanasema ukweli, utaona hilo taifa linaelekea kwenye misingi ya haki.
Ndio.
Na ukienda kwenye misingi ya haki utapata amani. Na ukiangalia lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia linazungumza suala la haki, amani na mifumo imara yenye kulinda utu, yenye kukuza, yenye kustawisha utu wa binadamu. Sasa mimi nasema Mama Tanzania na amani yetu. Tunapozungumza Mama Tanzania na amani yetu, Rais wa Marekani Barack Obama alivyokuja hapa alisema Tanzania tuna bahati sana kupitia wimbo wetu wa taifa. Kupitia wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa ni sala, ni dua kubwa sana kila tunapoiimba, tunapoisema, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa hekima, umoja na amani. Na akasema tukiweza kutumia nguzo hizi vizuri, Tanzania itakuwa ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Kwa hivyo mimi ninaposema Mama Tanzania, ukimpa mama mtu yoyote yule, binadamu yoyote, sio binadamu hata angekuwa mnyama, ni hata tunayo lugha inasema ni nani kama mama. Na marehemu mama yangu Philomena alikuwa ananiambia, mwanangu, kamwe kichaka kilichokuhifadhi usikitie moto. Kichaka cha kwanza ni tumbo la mama yako mwenyewe, lakini anakwambia hapa duniani kichaka
Hiyo nimeipenda sana, kichaka kilichokuhifadhi usikitie moto.
hifadhi usikitie moto.
Umeona hiyo? Hiyo kwamba ukiheshimu,
Kichaka ulichokihifadhi kiheshimu. Kwa hivyo sasa Tanzania yetu hii ni mama. Mama.
pamoja na pengine kutofautiana kote, msingi wako wa kwamba wewe ni Mtanzania, kuilinda Tanzania, kuheshimu amani iliyopo, ndio maisha yako hayo.
Maisha yangu ninayoamini na Mwenyezi Mungu anijalie kuendelea hivyo, ninaamini ukishampa mama Tanzania upendo, atanyonyesha kizazi hiki, atanyonyesha na kizazi kingine, atakuwa na amani.
Sikutaka kulianzia mbali hili swala, lakini inanibidi iwe hivyo. Ilikuwepo vuguvugu la katiba mpya kipindi fulani, ikaanzishwa Ukawa. Tukashangaa Ukawa ikaihamia kwenye vyama vya kisiasa, muunganiko yule. Kwanza Ukawa ipo
Ukawa ipo.
imeyumba.
Ukawa ni umoja. Unajua watu wanadhani Ukawa ni vyama vya siasa.
Sasa maana kutoka kule kwenye ile mambo ya katiba tukashangaa ikaletwa kwenye siasa kipengele cha uchaguzi, ikawa sasa ni muunganiko kama wa vyama vya upinzani kwenye masuala hayo ya uchaguzi, si tena kwenye katiba.
Unajua taifa hai linaongozwa na katiba hai. Na ndio maana ukisema Ukawa, kirefu cha Ukawa ni umoja wa katiba ya wananchi.
Wa katiba.
Umoja wa katiba ya wananchi. Katiba ambayo ni ukuu wa katiba, supremacy of the constitution, inaifanya taifa kuwa hai. Yaani kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani. Kwa hivyo Ukawa ilianzia kwenye bunge la katiba na ilikuwa ni zaidi ya vyama vya siasa. Ni zaidi ya vyama vya siasa. Hata mpaka leo hii wote ambao wanalipendea, wanatakia taifa mema wako kwenye kuhakikisha Tanzania inakuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Sasa lile jina likawa sasa, vile vyama vilikuwa vinaongoza lile, vilikuwa vyama vinne, vilikuwa vinashiriki pamoja na wananchi na wakulima, watu wote aina mbalimbali na wanazuoni. Tukaenda sasa umoja wa katiba ya wananchi, ikasema embu tujitahidi tuhakikishe tunapata madaraka ili tuhakikishe tunalisimamia vizuri ili tupate katiba inayotokana na wananchi, kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani. Na ndio sababu nimesema Ukawa bado ipo, kwa sababu vuguvugu la katiba bado lipo.
Kwa nini NCCR inataka kuongoza nchi?
Tunahitaji kuongoza nchi na uwezo wa kuongoza nchi tunao, na ndio maana tumewekeza zaidi kwanza. Unajua hivi vyama vyetu vya siasa hivi, na nilishai kuomba sana tuwe na mijadala kwa ajili, kwa sababu ni taasisi za umma, lakini unasema ni chama A, B, C, D. Sisi NCCR Mageuzi tuna itikadi yetu ya utu. Na sisi NCCR tuna nguzo kuu 11 ambazo zinasimamia utu. Tunazungumzia swala la udugu, maadili, tunazungumzia swala la usawa, tunazungumzia swala la haki, swala la imani, trust, kuaminiana, swala la wajibu, swala la asili, swala la kazi, swala la endelezo. Yaani tukiyazungumzia yale tunasema sasa Tukiyasimamia vizuri haya, itikadi yetu hii ya utu ambayo ni overriding itikadi za dunia ya leo, ambayo inatanguliza ubinadamu kwanza. Mtu anaweza kuambia mimi ni Mkristo na mimi mwingine anasema mimi ni Muislamu, lakini huyu Mkristo anakuambia mimi ni Mluteri, mimi ni Mkatoliki. Lakini ukizaliwa unaanza utu kwanza, ubinadamu kwanza. Kwa hivyo tunavyozungumza utu, tunazungumza ubinadamu, na ndio sababu tunasema NCCR tuna uongozi wenye uwezo kabisa na tuna timu iliyo bora kabisa ambayo tunaamini viongozi wa wakoti kwenye majalala, viongozi tunao, tunajipanga vizuri, tuwe na mawazo shirikishi, na tunaamini 2025 tutachukua dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa nyinyi mnataka kusimamia hayo mambo ya kilio cha dunia. Kila laheri. Kwa namna gani unashiriki matukio kama haya? Nafikiri ulishirikishwa kwenda kutoa zawadi hii haya. Kuna taasisi moja ilikuita hivi na unakabidhi cheti hivi. Mara kwa mara unapata mwaliko huo, karibu mgeni, uwe mgeni rasmi katika kutoa shughuli mbalimbali.
Ninaalikwa, ninayaishi na ninayatenda, na hasa kwa ndugu zetu ambao ni walemavu, ambao unajua ulemavu, wale labda wa viungo hivi wenye ulemavu. Nakumbuka tarehe 17 ya mwezi wa tatu ile 2019 siku ya Jumapili, Bernard Mengi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alinikaribisha Diamond Jubilee hapo
Mbatia, una kumbukumbu sana, maana unataja hadi siku. Tarehe, siku.
katika Jumapili. Yeye alinifundisha mama yangu namna ya kuweka kumkumbu.
Mama umesema anaitwa nani marehemu? Umetaja jina lake nimelipenda, Philomena.
Filomena mama yangu alinifundisha tangu nikiwa mdogo. Sasa hiyo tarehe 17 Mzee Mengi alinikaribisha nikaongea hapo Diamond Jubilee tukiwa na baadhi ya mabalozi na tukiwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, wakati akiwa makamu wa rais ndio alikuwa mgeni rasmi pale. Nilisema jamani, Tanzania tunajaribu kuwanyanyapaa hawa watu wanaoitwa wenye ulemavu. Lakini walio wengi wa Tanzania, walio wengi ndio walemavu. Unaweza kujikuta mtu kama mimi na viungo vyote na nazungumza, lakini kuna ulemavu wa fikra.
Kifikra.
Ulemavu wa fikra. Sasa mimi huwa nashiriki sana kwenye matukio ya walemavu, watu ambao kwa kweli wanahitaji mijadala mipana. Tunashiriki katika kwa vijana, kwa mfano sasa hivi kuamsha vijana wetu waweze kupata haki zao. Kwa mfano ungeniuliza mimi fikra ya kuhusu wamachinga na watu wengine, ningeweza tukasema tutengeneze mawazo mbadala, bonde la Rufiji liko namna gani kwenye kilimo mkubwa.
Maana machinga nayo sasa hivi imekuwa mjadala mkubwa huo. Wewe unasema tutengeneze nini?
Tungekuwa na mawazo mbadala. Kwa mfano bonde la Rufiji hapa, kuna utafiti umefanyika, tukitumia bonde la Rufiji hapa tunaweza tukalisha mpunga eneo lote hili la Afrika na tukauza na nje pia. Tukatengeneza ile miundombinu kwanza ya shule, miundombinu ya hospitali, miundombinu ambayo ni ya barabara, tukatengeneza huko maeneo madogo madogo, tukapeleka huko vijana wetu. Yani tunakuwa na mawazo mbadala, miundombinu yao.
Wawe na miundombinu yao. Sasa.
Tuna ukanda wa bahari hapa. Ukanda wa bahari ambao ni eneo la Tanzania.
Bwana, umetaja kitu kizuri sana ule ukanda wa bahari, watu kuwepo kule katika shughuli safi sana hiyo.
Yes. Katika shughuli za uvuvi, ukanda wetu wa bahari una kilomita za mraba 230,000. Tunazitumiaje?
Kabisa. Na watu baharini ndio wanapenda kubarizi kule.
Kukubali kule. Tuna urefu ukanda wa nani, hii coast nani, urefu wa bahari yetu kutoka Mtwara nenda mpaka Tanga ni kilomita, zina urefu wa kilomita 1424. Tunautumiaje vizuri? Kwa hivyo bado eneo la Tanzania lote lina square, lina kilomita za mraba 945,000. Angalia Uholanzi leo hii, watu wake kuwa na furaha, miundombinu yao ilivyo mizuri, na wanaweza wakatumia ardhi hiyo ndogo na wakafanya kilimo na bado wakatupa misaada katika nchi za Afrika. Ndio sababu nasema tunalo na nchi nyingine maskini huku, lakini wamewekeza vizuri kwenye utashi, kwenye akili ya binadamu, na hasa kuzingatia rasilimali muda. Wanaheshimu sana muda na wanautawala vizuri muda.
Tena na bano hapa na muda. Mambo naona ni mazuri kabisa. Unayo AKA?
Ndamu.
AKA yako ni nini?
Ungetaka hiyo ya namna gani?
Ndio nataka tufahamu, hatujasikia AKA yako Mbatia.
Hapana, si.
Basi tunakuita Mama Tanzania.
Hapana.
Kadi hiyo inasemaje? Kuna swali hapo nafikiri, ama kuna maneno kwenye hiyo kadi hiyo. Ni yako pia hayo.
Okay.
Inasemaje?
Inasema, what movie have you watched more than 3 times and why?
Filamu gani umeangalia zaidi ya mara tatu? Kwa nini?
Na kwa nini? Mimi ni kiri ninaangalia zaidi, sio movie au sio filamu zaidi. Kila siku ninaangalia BBC Focus on Africa. BBC Focus on Africa.
Okay, sasa naikumbuka hii Mbatia.
Naikumbuka vizuri kabisa.
Na hayati JPM
Hayati John Joseph Pombe Magufuli.
Magufuli, si ndio eh?
Bado rais wa sasa, lakini anaonyesha nia ya kutaka kukutana na wapinzani. Endapo ukikutana na Rais Samia, najua picha kama hizi zitatokea, utamweleza nini? Hapo tutakuwa tumemaliza kabisa wakati.
Nikikutana leo hii official na Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Unajua Rais Samia alivyoingia madarakani, nilimshauri kwa taaluma ya majanga tu kwamba atumie jina lake la Suluhu.
Aha.
Ukimuita mtoto shida atakuwa shida. Ukimta mtoto tabu ataleta tabu kweli kweli. Ukiita mtoto masumbuko ataleta masumbuko kweli kweli. Lakini nikamwambia yeye ana baraka na jina la Suluhu, atumie nafasi alionayo alete suluhu kwa taifa letu la Tanzania ya mambo yote ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, ya kimazingira.
Lakini unaona jitihada zake angalau kwenye sehemu tofauti tofauti akigusa.
Unajua janga kubwa liloko duniani leo hii ni janga la wanasema political risk. Unajua hata mwekezaji yote akitaka kuwekeza mahali anaangalia, je, stability, yani siasa za sehemu yenyewe ziko namna gani? Je, siasa zinatabirika? Kwenye masuala ya kodi, kodi zinatabirika? Kwenye mambo ya kwa mfano ya utalii, Tanzania tuna vivutio vizuri sana vya utalii duniani na tunavutia vizuri sana, tunavitumia namna gani? Lakini watu wakitaka kuwekeza hapa mahali popote serious, unaangalia political risk, yani risk ya kisiasa. Lakini ahadi yake aliyoitoa, amekutana na vikundi vyote mpaka kwingine yote anaona na siasa, mpaka leo hajatweka.
Bila shaka nyinyi ni wakubwa zaidi, mnapangiwa siku yenu maalum.
Sasa mimi nitumie nafasi hii nimkumbushe.
Nikushukuru.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.